Mambo vipi mtazamaji wa PMTV Tanzania? Asante kwa ambaye umekuwa mdau wetu na unaendelea kuwa nasi kwenye update mbalimbali ambazo tunakusogezea hapa. Nikukumbushe pia PMBet una nafasi ya kuwa mshindi kupitia tovuti ya pmbet.co.tz, kwani huko kuna gari aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka, lakini pia pesa taslim unaweza ukajipatia kupitia PMBet. Wakati ni wako huu kwenye michezo ya kasino mtandao, na wewe unaweza kuwa sehemu ya washindi hao. Sasa moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo sana ni baada ya majina kutoka NEC, kamati kuu ya CCM, kurejeshwa na kuteua sasa wawakilishi katika mchujo wa awamu ya mwisho wa kupata wagombea katika nafasi ya ubunge, lakini pia viti maalum, hali kadhalika baraza la wawakilishi. Sasa moja kati ya majina ambayo hayajarudi ni la Fredrick Edward Lowassa, mtoto huyo wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye yeye alikuwa anatetea jimbo la Monduli. Sasa katika kura za maoni Fredrick Lowassa alishika namba moja kwa kupata kura 7137 sawa sana asilimia 67.3 ya kura zote, ambapo mshindi wa pili katika kura hizo za maoni alikuwa ni Isaac Joseph Copriano ambaye yeye alipata kura 2206 sawa na asilimia 20 ya kura zote, wengine wakipata asilimia 9, asilimia 2.4, asilimia 0.4 na asilimia 0.2. Maana yake kwenye kura za maoni ushindi wa Fredrick Lowassa ulikuwa mkubwa sana kwa asilimia hizo 67.3. Hivyo matarajio ya wengi kwamba huyu Fredrick Lowassa angerudishwa tena katika nafasi hiyo ya uwakilishi wa jimbo la Monduli. Sasa isivyotarajiwa na wengi, jina ambalo lilirudi ni la yule wa mshindi wa pili ambaye amepata kura 2206, huyu bwana Isaac Joseph Copriano. Watu wengi wamesema mengi, kwa nini kijana huyu wa moja kati ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanasiasa nguri hapa nchini na alishika nyadhifa kubwa kama waziri mkuu kwa hapa nchini, bana Edward Ngoyai Lowassa. Sasa ikawaje tena? Lakini ndo hivyo, maamuzi ya NEC yamefikia hapo. Sasa wakawa wanasubiri watu vipi kutakuwa kuna neno gani kutoka kwa wanamonduli. Sasa Fred Lowassa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika tu, amechapisha kwanza picha mbili. Picha namba moja ikiwa ni picha ya kumbukumbu ya mapokezi ama mkutano wa Edward Ngoyai Lowassa, baba yake hayati huyu. Akaandika, baba, nakumbuka hii siku ni Agasti 10, 2015. Maana yake wakati wa zile kampeni zile ambapo Edward Ngoyai Lowassa aligombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini akaandika pia, anasema Watanzania wanajua, dunia inajua, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Akasema umetufundisha, akasema tumekomaa, tumelinda heshima yako kwa wanamonduli na tunaendelea kuheshimu mamlaka na kuishi kwenye mioyo ya wenzetu. Akaandika amen, kisha akaandika swipe left kwamba tazama picha inayofuata ambayo ni picha hiyo inaonyesha kura alizopata, ambapo amepata kura 7,000 sawa na asilimia 67 ya kura ambazo zilipigwa. Sasa hiyo imewaacha wengi njia panda kwamba Fred Lowassa yeye mwenyewe ameshangazwa jina lake kutokurudi, lakini kwa nini alinganishe picha ya baba alichokifanya katika siasa za Tanzania, lakini pia yeye mwenyewe alichokipata. Mwisho wa siku inatafsirika kama kuna dhuluma fulani ambayo amefanyiwa, au yeye ametafsiri vipi kwa kuandika maneno hayo kwa kulinganisha na kile ambacho alikifanya baba yake katika siasa za Tanzania kupitia kugombea urais kupitia chama cha upinzani. Hebu shiriki nami kwenye maoni hapo kulingana na hilo. Asante.